Yes, bana mambo vipi? Jambo na karibu Media, kitu chako bora jasogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo ndio kumegeda hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mzee mzima Baba Levo bana chawa bwana mkubwa Diamond Platnumz kumshushia kichambo na kumchana makavu bwana mkubwa hapa namzungumzia Alikiba sio kutoka Kings Music pamoja na Crown Media, kwa kile ambacho kinaripotiwa kueleza kwamba siku ya jana mzee mzima Alikiba bana kupitia kwenye moja interview ambayo amefanya na moja kitu cha pale ambacho kiko Tanzania, alisikika bwana mkubwa Alikiba bana akimsifia bwana mkubwa Lavalava na kusema kwamba ni miongoni mwa wasanii ambao amekuwa akiwafuatilia sana pale Wasafi. Ni kitu ambacho kiukweli kimewashangaza watu wengi sana kwa kitendo cha Alikiba bana kumsifia mzee mzima Lavalava, na watu kutaka kuelewa kwamba kuna nini ambacho kinaendelea au kile ambacho alikizungumza bwana mkubwa Lavalava kipindi fulani hivi kusema kwamba hata ana mpango wa kuachana na Wasafi ili aweze kujitegemea, huenda kalaba Alikiba anataka kuinasa saini ya mzee mzima Lavalava. Ni kitu ambacho kilikuwa kikizungumzwa sana kwa mitandao ya kijamii na baadhi ya mashabiki baada ya mzee mzima Alikiba kuzungumza kauli kama hiyo, kuonekana kwamba huenda labda ikawa anamtaka bwana mkubwa Lavalava au miongoni mwa wasanii wake. Na ikumbuka kwamba hivi sasa bwana mzee mzima Alikiba amekuwa akitumia nguvu kubwa sana kuondoa baadhi ya watangazaji pia pale Wasafi. Tulisikia siku ya juzi bana akinasa saini ya bidada hapa namzungumzia Diva the Boss ambaye pia ni mtangazaji kutoka hapo Wasafi, na kuonekana kwamba Alikiba kama vile alionyesha nia kwa muda mrefu sana ya kumtaka Diva the Boss, na kiukweli nia yake imetimia. Sasa baadhi ya watu wamezungumza kusema kwamba kuna nini ambacho Alikiba amekuwa akikitaka kutoka kwa mzee Diamond, mbona amekuwa akifuatilia sana watangazaji wake hapo Wasafi mpaka kufikia hatua kuanza kumsifia tena na Lavalava, au anamtaka Lavalava awe miongoni mwa wasanii wake. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikiwachanganya watu wengi sana kwa mitandao ya kijamii na watu kuzungumza mambo mengi juu ya hiki ambacho kinaendelea. Na baadhi ya mashabiki bana wameanza kuamini ule usemi ambao amekuwa akiuzungumza bidada dada taifa all the way from Marekani, hapa tunazungumzia Mange Kimambi bana, kusema kwamba Alikiba ni miongoni mwa wasanii ambao wana pesa nyingi sana, lakini sio watu wa kujisifia na kujitangaza kwenye mitandao ya kijamii, na kuweka wazi kusema kwamba Diamond bana ana madeni sana kutokana na yale ambayo amekuwa akiyafanya kwa mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba ana fake maisha na kufikia hatua bidada Mange Kimambi kutoboa siri kusema kwamba Diamond anadaiwa na bosi wa Clouds, hapa anamzungumzia mzee mzima Kusaga, na ikumbuke tu kwamba Kusaga naye pia anaumiliki wa hapo Crown Media kwa mzee mzima Alikiba. Kwa hiyo huenda ikawa labda wameamua sasa kutengeneza mazingira ya kuanza kumlipizia kisasi mzee mzima Diamond juu ya ambayo amekuwa akiendelea kuanza kuchukua watangazaji wake, lakini pia kuanza kuchukua baadhi ya wasanii kutoka hapo Wasafi, kwa hiki ambacho nikizungumza mzee mzima Alikiba. Na Alikiba bana, endapo kama anaamua kufanya jambo huwa linakwenda kweli kweli, na inawezekana hata Lavalava akaondoka Wasafi kumfuata mzee mzima Alikiba, kwa sababu mpaka hivi sasa bana Wasafi imeonekana kwamba wasanii wake hapo bana kama vile wamedrop hivi kidogo, kwa maana kwamba kila akiachia kazi kama vile zimekuwa haziendi. Sasa mzee mzima Lavalava amekuwa kama vile hana upepo, kama vile hana bahati hivi na Wasafi. So kila ambacho amekuwa akikifanya anakifanya kwa ukubwa sana, lakini kinakuwa kikipokelewa kwa uchache. Ndio hiko ambacho kimezungumzwa na baadhi ya mashabiki kusema kwamba huenda Alikiba akaweza kuinasa saini ya mzee mzima Lavalava, kwa sababu hivi sasa Lavalava bana hana upepo wowote hapo Wasafi. Kitu ambacho kiukweli kimeendelea kuwashangaza watu wengi na kuanza kuzungumza mambo mengi kwenye mitandao ya kijamii. Lakini baadhi ya mashabiki wa mzee mzima Diamond wamemzungumzia bwana mkubwa Alikiba na kusema kwamba Alikiba bana ana uwezo wa kumchukua Lavalava hapo Wasafi, na hata iweje Lavalava hawezi kwenda kwa mzee mzima Alikiba, kwa sababu kama swala la lebo, hata Alikiba naye lebo yake bana imekuwa ni ya kawaida sana hivi sasa na imekuwa haisikiki kama zamani. Kwa hiyo swala la lebo hapa Tanzania hivi sasa limekuwa gumzo sana. Lebo zote kubwa hapa nchini Tanzania zimekuwa zikidolola. Kwa hiyo sio tu ya Diamond, hata ya Alikiba nayo pia imekuwa ikidolola vibaya mno, lakini pia hata ya mzee mzima Harmonize nayo pia imekuwa ikidrop mno na wasanii wengi kumkimbia mpaka kufikia hatua amebaki na mzee mzima Ibra. Lakini pia hata kwa mzee mzima Rayvanny Next Level Music nao pia ni miongoni mwa lebo ambazo nazo pia kama vile zimedolola mpaka hivi sasa bana amebaki kuwa na msanii mmoja tu ambaye ni Mac Voice, na naye pia hana upepo huu ambao kama ilivyokuwa mwanzo. Kwa ni kitu ambacho kiukweli kimeendelea kutrend na baadhi ya mashabiki kuanza kumzungumzia Alikiba kusema kwamba hana uwezo wa kumchukua Lavalava, ataishia tu kumsifia, lakini ukweli ni kwamba ni ngumu sana yeye kunasa saini ya Lavalava kutoka hapo Wasafi, na ni ngumu Lavalava kuondoka Wasafi kumfuata mzee mzima Alikiba juu hiki ambacho kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Baada ya hizi vuta nikuvute bana, siku ya leo kwenye moja interview ambayo amefanya moja kitu cha bala ambacho Tanzania, mzee mzima Baba Levo chawa mzee mzima Diamond bana amelizungumzia hili swala la Alikiba Na kuonekana kwamba kama vile amechukizwa vijua kitendo cha mzee mzima Alikiba CEO kutoka Kings Music pamoja na Crown Media cha kumzungumzia bwana mkubwa Lavalava, ambako kufikia hatua kusema kwamba ni miongoni mwa wasanii ambao amekuwa akiwafuatilia sana, lakini pia kusambaa kwa taarifa kuonekana kwamba mzee mzima Alikiba pia amevuta saini ya bidada Diva the Boss wa hapo Wasafi, kuonekana kwamba amemvuta Crown Media na watu kumpongeza sana mzee mzima Alikiba kuonekana kwamba ni miongoni mwa wasanii ambao wakiamua jambo huwa washindi, mpaka kufikia hatua sasa mpaka Mange Kimambi kumpongeza sana mzee mzima Alikiba kuonekana kwamba ana pesa lakini hataki kujionyesha kwenye mitandao ya kijamii kama watu wengine, kuona kwamba Alikiba ndo anaishi real life kuliko Diamond anaishi fake life. Sasa kwa hiki kitendo ambacho amekionyesha mzee mzima Alikiba, ndugu yetu hapa namzungumzia Baba Levo cha bwana mkubwa Diamond Platnumz, amelizungumzia kwa ukubwa hili swala kusema kwamba Alikiba amekuwa akitumia nguvu kubwa sana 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 kutengeneza mazingira ya kutafuta trending kwenye mitandao ya kijamii kupitia mgongo wa Diamond, mpaka kufikia hatua Alikiba bana alishakuzungumza kusema kwamba anaipongeza sio kwa masafa ya Diamond. Kweli ni kwamba hivi sasa sisi kama familia ya Wasafi hatuwezi kutoa kiki kwa baadhi ya wasanii hapa Tanzania kwa sababu wamekuwa wakipata upepo kutoka kwetu, lakini wanashindwa kututengenezea mazingira ya kuonekana kwamba wanatupaisha kwa kile ambacho wamekuwa wakipata kutoka kwetu. Mbadala wake wamekuwa wakituzungumzia vibaya, kwa maana kwamba wamekuwa wakiishi maisha ya unafiki, na kweli ni kwamba tumeshawastukia. Na kile ambacho nikizungumza hakuna hata kimoja ambacho kitatimia. Hakuna Diva wala hakuna Lavalava ambaye atakaondoka Wasafi kwenda huko ambako watu wamekuwa wakizungumza. Lakini kweli ni kwamba hata hiyo media ambayo amekuwa akitamba nayo kwa mitandao ya kijamii, kweli ni kwamba media sio kwake, na wala yale yote ambayo amekuwa akiyafanya huko kwenye mitandao ya kijamii ni mambo ya uongo, na kusema kwamba hakuna msanii hapa Tanzania asiye fake life. Kila msanii hapa Tanzania ana fake life ili aweze kujipaisha na kujipa ule ukubwa ambao kila mtu amekuwa akiugombania, kwa maana kwamba wasanii wengi hapa Bongo wamekuwa wakigombania nafasi, kwa maana kwamba kila mtu amekuwa akijipa ukubwa ule ambao hana. Wasimuone Diamond kusema kwamba sijui Diamond amekuwa akifake life kujipa ukubwa ambao hana. Sio yeye Diamond peke yake, ni wasanii wote hapa nchini kwetu Tanzania. Ni kauli ambayo ameizungumza mzee mzima Baba Levo cha bwana mkubwa Diamond juu hiki ambacho kimekuwa kikiendelea kwa mitandao ya kijamii baada ya Alikiba kumzungumzia msanii kutoka Wasafi. Hapa anazungumzia mzee mzima Lavalava na kusema kwamba ni miongoni mwa wasanii ambao amekuwa akiwafuatilia muda mrefu, lakini pia ni miongoni mwa wasanii ambao amekuwa akiwapenda kwa muda mrefu sana. Hakuna msanii ambaye anampenda kama Lavalava kutoka Wasafi, na kusema kwamba tayari ameshavuta saini ya bidada Diva the Boss kutoka hapo Wasafi kwenda kuitumikia radio ya mzee mzima Alikiba inajulikana kwa jina la Clown Media. Bwana, kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii juu ya haya ambayo nimekusogezea hapo, mpenzi mfuatiliaji wangu wa Bio Media. Unadhani kwamba hiki ambacho amekizungumza mzee mzima Alikiba kweli anaweza kunasa saini ya bwana mkubwa Lavalava kutoka hapo Wasafi kwenda kwake mzee mzima Alikiba? Na unadhani kwamba kuna ukweli wote juu ya taarifa ambazo zinaenea kwa mitandao ya kijamii kumhusu Diva the Boss kwamba ataondoka hapo Wasafi kwenda kwa mzee mzima Alikiba, kwa maana kwamba pesa ambayo amekuwa akilipwa hapo Wasafi na kile ambacho amekizungumza bidada Mange Kimambi kuonekana kwamba Diamond amekuwa hawalipi watangazaji wake pamoja na wasanii wake hapo Wasafi stahiki zile ambazo zinatakiwa. Kwa hiyo hiyo inaweza kuwa sababu ya madada Diva the Boss kuondoka kweli hapo Wasafi na mzee mzima Lavalava. Drop ya comment hapo chini kama unaamini hilo, na kama uamini pia unaweza ka drop ya comment hapo chini. Tutapatana na video ya Hope Njema tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa update nyingine kali ambayo kuna trend hapo Bio Media, ambacho naomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapo Bio Media kwa wakati. Bana, uko nami mwanzo tufikia. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.